Wenyewe.
Sisi tunasingizia wazee wetu wachawi, wachawi wanatusaidiaga, kuna kipindi vita vinakujaga.
Mwana eh. Mbona nyumba na longo ela bana?
Ndio longo ela bana.
Eh?
Ela longo ela bana.
Tena nini ya
Ela longo ela bana.
Pole sana.
Asante bana.
Eh? Tena kolomba longe anja.
Saa 10.
Saa 10.
Eh.
Kolomba longe anja eh.
Bahati nzuri mimi saa 10 nimeamka.
Ulikuwa ushaingia tayari ushaipeleka.
Eh?
Yaani mimi saa 10 nimeamka. Walikuwa bado hawajaingia. Nimeamka saa 10 nikaenda kujisaidia. Sikutoka nje, mimi huwaga sitoki nje. Aliambia nikajisaidia. Sasa mke wangu naye mtoto akaamka.
Ndio na moto kwenye.
Aanze kunyonyesha mtoto akasema mtoto mbona anasumbua?
Milango yose yafungwa.
Kaambia basi mnyonyeshe. Mimi nikarudi nikarudisha simu zangu.
Ite maake batana, ite maake tumojenga nsuonga owe.
Zipo. Zipo nikachati. Mimi nimechati.
Tumwe emaake ela
Nimenunua simu jana mimi. Nyingine mpya.
Wange baba tawa.
Sasa hiyo simu nimechati, nimemaliza kuchati.
Simo chibele chaya na kompyuta.
Nikaweka simu hapa. Nikaweka simu kadogo nika. Sasa ndo nikalala. Ishakuwa saa 10. Ngoja nifunike zangu shuka ya kibalichi saa 10, ngoja nilale.
Ah, onanga chibinile kwengela tongola kata ngolola sawa.
Maana kushakucha tayari. Sasa saa 11 kamili nimestuka.
Kwa bomona huku.
Twamone baba mola mema.
Mabela eche
Ile kustuka napeleka mkono kwenye simu. Maana mimi nikistukaga tu hata hiyo saa ngapi, lazima kwanza nione simu.
Jamani kweli.
Ndio mwavyo. Weka mkono kwenye simu sione simu. Hapo napeleka mkono kwenye simu lakini bado na wenge wenge za usingizi. Nikaanza kutafuta, nikasema labda ni wenge, ngoja kwanza nigeuke. Nikaanza kutafuta sasa, nikawa serious sasa, nikatoa mito nini shuka. Yeah. Nikamwamsha, vipi mbona kama simu zangu sizioni? Uzione vipi wakati wewe ndio unazihifadhi hapa? Tafuta, nikashuka hadi chini ya kushuka kuangalia simu, kuangalia uvunguni hamna kitu. Nikamwambia nigie kwanza simu yako ndogo. Bahati nzuri simu yake ndogo ilikuwa sijui imedumbukia kwenye shangazi kake. Ndio hii hapa. Yaani ndio nikajaribu kuipigia simu zangu. Piga simu ya kwanza haipatikani. Nikasema simu yangu ya kwanza haipatikani ile ndogo. Angalia network ile. Network ipo sawa. Piga simu kubwa haipatikani. Nikasema mama mzee tayari tushapigwa tukio. Nikamwambia hizi simu hazipatikani.
Na sio
Sio mbali, huyu anajua ramani ya nyumba yangu. Piga tuki. Nikaangalia milango yote imepigwa, imefungwa kabisa vizuri. Nikaangalia madirisha imefungwa. Nikatoka hadi sebuleni kuangalia. Kila kitu sawa kabisa.
Ameenda wapi?
Nikamwambia hivyo angalia kwanza dirisha chumbani, nikamwambia dirisha chumbani ipo vizuri. Je, sasa ameenda wapi? Wameibia wapi? Ngoja hao watu wanatoboa. Wana tabia za kubomoa ukuta. Ile kupiga tochi huku chini ya uvungu wa kitanda cha watoto. Kuna uwazi. Nikamwambia wamepitia hapa.
Ramani
Ramani anaijua. Kwa sababu dewe nilipojenga hii nyumba sio rahisi mtu kuweza kufika chumbani ukipitia mlangoni kule. Lazima upitie kwenye vyumba vyumba kwanza huko. Yaani msee.
Hatari.
Hawa
Leo mlala mdoria.
afu ni hii klasi yetu.
Leo mlingia mdoria. Sasa kama mkuingia mdoria, hizi wote mlikuwa mdoria. Wakajua leo kufanya doria.
Doria.
Ilikuwaje sasa watu waibe? Swali inakuja.
Sasa hawa walijua leo hamna doria.
Unaona, wanajua kwamba leo hamna doria.
Hamna doria.
Tuingie sasa mkazi yetu.
Kwanza yaani wanajua tu ramani ya kitanda
Kwa sababu haiwezekani mtu wa mbali
Kila kitu.
yaani mtu ajitoka
yeye mwenyewe tu ajue kwanza leo humu hamna doria ama mko doria.
tena kukitanda tena,
Na kuja kuingia kwenye ramani ya nyumba yangu ni ngumu.
Haya, afike anze kunani.
yaani anajua kitanda chetu kiishia wapi, kikaanzia wapi, tofali ngapi,
Unaona? Ajabu hii.
Yaani najua mpaka tofali ngapi hivi nikibomoa tofali ngapi nitakuwa nimefika kwenye mwisho, nitakuwa nimefika kwenye kitanda kabisa hapo.
Sawa kabisa.
Kaipita uvunguni pa watoto, kawaacha watoto, kautokelezea hadi chumbani.
kitanda
Ni maisha gani kabisa?
kama nefu.
Oh, bambaka to mo wanu.
Eh.
Bambaka balokiba moto yaka. Balokiba moto yaka nwali.
Umo toyaka. Ndimo mo malengo fulani.
Nwali. Tomo ya toko ndana kabisa. Ile simu chale kompyuta yaya simu chaya chose. Yani chose wala shika jikojikela tachakala hiyo. Inatoelea maana vyayo. Nashikila mimi ndo. Ah, kala watu. Na wale wako mama. Mbona tu mpaka watu.
Mimi nilisema jua na basi leo lala mdoria abakula mdoria. Bali jua jua je kama leo abakulala mdoria.
Walijuaje kama hamna doria? Na maana wale watu wamo ramani ya
Eh? Juu siku yote watu wako pita pita mdoria. Sasa leo balijuaje kama bana mdoria wewe juu mtu kwa kuvunja hapa atagawia hapa. Na wengine mkuangalilia.
Lazima azielewe.
Walijuaje leo bana mdorea twende?
Yaani huyo ni mtu ambaye anajua leo hamna toria. Watu wako msibani. Leo hakuna toria. Maisha ya ovyo sana kwa
Maisha mambo mbaya sana eh. Akwa pengine wanafuka wanaangalia huko kula meno. Itakia kufa bure wewe.
Piga yule panga nde.
Wow.
Brother wezi. Yaani nafikiriaga nikimkamata mmoja.
Namna mimi
Taua.
Na njoo hivyo kama napatikana mtu hivi masulali.
sisi
Amjui venye alifanya.
So.
nako macho.